Kumbukumbu la Torati 1 mpaka 3 inasema hivi: hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa watakayoimiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na nchi ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifuteni mbali mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati linaongea kuhusu miungu na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati wewe ni mwana wa Mungu, mtegemee Mungu peke yake. Amen. Kutegemea miungu ni hatari sana kwako wewe. Wakati unapatikana na shida, muombe Mungu, Mungu atasababisha utapata mtu atakayekusaidia. Lakini mara nyingi tunapata mtu anafika mahali anategemea wanadamu. Ukitegemea mwanadamu ambaye ni mganga, ama hata kuna mtu anaweza kuwa anajiita mtumishi lakini si mtumishi bali ni mganga. Amen. Wakati unapowategemea wewe ndio utakayeumia, unajifungia baraka zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wowote muombe Mungu, na wakati wowote unapoenda mahali kuombewa, uliza pale mahali, je, kuna Mungu ama hakuna Mungu? Muulize Mungu wako akupe mwelekeo. Amen. Maana mara nyingi kuna mtu anakuja hapa anasema, mimi nilienda kuombewa mahali nikapewa kitambara, mimi nilienda kuombewa mahali nikapewa mafuta. Lakini yale Mungu anayoyafunua ni kuwa wale ambao waliofanya vile hata si watumishi wa Mungu. Amen. Wale ambao umeenda, yale anayoyafunua ni kama umeenda kwa mganga. Na wakati umeenda kwa mganga huwa kuna laana ambayo unaibeba, kwa sababu Mungu anasema alaaniwa ategemee mwanadamu. Amen. Kwa hivyo ndugu yangu ambao uko hapa, kama wakati wowote ama siku yoyote ulienda kwa mganga, tamka. Na hata kama ulienda kwa mtu anaitwa mtumishi, maana watumishi ni wengi. Kuna mtu anajiita mtumishi lakini si wa Mungu, na kuna mtu anaitwa mtumishi lakini wa Mungu. Amen. Kwa hivyo wakati umeenda na uko na vitu ulipewa na viko katika nyumba yako, tamka ili ukaweze kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu anasema ziondoeni. Amen. Utakapoziondoa, kuziondoa si kutoka hapa ukaziondoe katika nyumba yako tayari. Wakati utakapotamka, kwanza kabisa tutatuma ombi. Amen. Ili wewe utakapoenda mahali pale ulipoviweka, kuna kitu ambacho tutakuagiza ukafanya. Ili utakapoenda kufanya havitakuwa na effect katika maisha yako, ama hazitakuwa na effect katika mwili wako. Amen. Lakini utapata mtu hatasema hapa kuwa yeye ako na vitu fulani katika nyumba yake, lakini anapotoka hapa anaenda mpaka nyumbani, hajaongea hapa, anaenda kuanza kutakasa. Wakati hujaongea usivitakase, ni uongee hapa ndio uende ukatakase. Amen. Ndio tunasema ongeeni kila kitu. Wakati utakapoongea kila kitu, hakika utaweza kufanikiwa. Lakini ukafanye kitu ambacho hujaambiwa, hiyo shida inaweza kuingia. Kuna mama mmoja, yeye alipewa kitambara yeye. Baada ya kupata haya maombi, hakutamka kuwa na kitambara nyumbani kwake. Akatoka hapo baada ya maombi akaenda nyumbani. Kwa sababu amesikia mafundisho yanaongea kuhusu kama una kitambara vile unafaa kufanya. Yeye akaenda kufika nyumbani, hakuongea kuwa na kitambara, ukatangulizwa ombi. Alipoenda fika nyumbani, akachukua kile kitambara akakirusha. Alipokirusha, nyoka tumbo likaanza kuzunguka kitu. Anataka kufa. Nyoka, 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 nyoka ananiua. Amen. Kwa sababu gani? Amefanya kitu ambacho hakikutangulizwa na maombi. Ndio maana tunaongea ukiwa hapa, tamka. Amen. Tamka.
Ongea. Sema mimi niko hapa lakini kuna kitu nyumbani kwangu nimeweka kitu fulani. Niko hapa lakini nimebeba hirizi. Amen. Kuna jana kulikuja rasta wawili watatu hivi. Kaja hapa wao wakajiweka wazi. Akasema tumekuja mtumishi lakini tuko na hirizi. Naomba uziombewe hizi, hatuzitaki maana hazijatusaidia. Amen. Cha Mungu kinadumu, cha shetani hakidumu. Amen. Maana walisifiwa kuwa wakienda kwa mganga huyo atawasaidia, lakini hakuwasaidia. Walitumia, lakini baada ya muda mambo yakaharibika kwa sababu ni cha shetani. Amen. Kwa hivyo siku ya leo nyinyi ambao mliofika hapa, utatamka yale ambayo yanakutatiza na utatamka kile ulicho nacho katika nyumba yako. Amen. Na muamini Mungu katika kila hatua ambayo unaiendea. Umekuja hapa, umeombewa kwa ajili ya kazi, unataka kwenda kazini, piga simu uombewe ombi la utangulizi. Mara nyingi watu wanakosa ombi la utangulizi ndio wanakosa kufanikiwa. Amen. Wakati unachukua hatua yoyote katika maisha yako, anza na maombi. Utakapoanza na maombi utafanikiwa. Lakini mara nyingi tumekuwa watu wa kuwa tunafanya vitu bila maombi. Wakati unapofanya vitu bila maombi hutafanikiwa. Amen. Maana hujui yule adui amekupangia nini. Ndio maana Mungu anasema kila kitu unachokianza anza na maombi. Utakapoanza na maombi utafanikiwa. Ndio hata tunasoma Biblia, Yesu alipotaka kuanza kazi yake ya utumishi alianza na maombi. Na alipomaliza kazi yake akamaliza na maombi. Amen. Sasa kama Yesu alianza na maombi, wewe na akamaliza na maombi, wewe ni nani usianze na maombi umalize na maombi? Amen. Kuna hali unaweza fika hata zikakuwa zinakuvunja moyo, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa maombi utafanikiwa. Lakini mtu ambaye haanzi na maombi na kumaliza na maombi, utaona anafanikiwa kwa muda kidogo, baada ya muda mambo yanarudi kama zamani. Kwa hivyo kuweni watu wa maombi, na chochote ambacho unakipata katika maombi kidumu katika maombi.